Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Na tukiendelea miongoni mwa misingi ya Ahlus Sunna wal Jamaa ni alwajibu lil khulafai rashidina radhiyallahu anhum, wajibu wa kwa makhalifa arrashidin waongofu radhiyallahu anhum, Allah awawie radhi. Ahlus Sunna wal Jamaa wanapaswa kuitakidi na kuamini alkhulafau rashiduna humul arba'atu, makhalifa waongofu ni wanne, alladhina tawallau alkhilafata ba'da wafati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ambao wametawalia ukhalifa baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hum, na hawa wanne, Abu Bakar Siddiq wa kwanza, Abu Bakar Siddiq, Abdullahi ibn Uthman, jina lake ni Abdullah ibn Uthman, wa Abu Hafsi Al-Faruq Umar ibn al-Khattab, na Abu Hafsi ambaye jina lake Umar ibn al-Khattab, wa Uthman ibn Affan, na watatu Uthman ibn Affan, wa Ali ibn Abi Talib, na wanne Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo hawa radhiyallahu anhum ajma'in, hawa ni makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar Siddiq, Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhum ajma'in. Wajibu lahum ala al-ummati huququn minha, na ni wajibu kwao kwa umma huu wana haki moja ya haki zao, hubuhum wataradhi anhum, kuwapenda na kuwaombea radhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, tartibuhum hasiba al-afdaliyati wal khilafati, kufuata mpangilio wao kulingana na ubora wao na ukhalifa. Kama daraja alaihi salafu min taqdimi Abi Bakari, kama walivyopita masalaf waja wema waliotangulia kwa kumtanguliza kwanza Abu Bakar, thumma Umar, kisha Umar, thumma Uthman, kisha Uthman, thumma Ali, kisha Ali, radhiyallahu anhum ajma'in, Allah awawie radhi wote. Fatakdimi Abi Bakari radhiyallahu anhu, basi kumtanguliza Abu Bakari Allah awawie radhi, litakdimi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lahu fi salati ala jamii sahabati, ni kwa sababu mtume mwenyewe katika uhai wake alimtanguliza aswalishe watu na akawacha maswahaba wengine wote. Kwa hivyo maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake alikuwa akimtanguliza waswalishe watu, huo ni ushahidi kwamba yeye alikuwa na haki ya kuwa ndio khalifa wa kwanza. Walikaulihi sallallahu alaihi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau kuntu mutakhidha khalilan, lau ningekuwa ni mwenye kumfanya kipenzi, latakhadtu Ababakari khalila, ningemfanya kipenzi Abu Bakari. Walakin akhi wa sahibi, lakini Abu Bakari ni ndugu yangu na ni rafiki yangu. Hadithi hii inaonyesha wazi, hadithi ametoa Imam Bukhari, inaonyesha kuwa nafasi ya Abu Bakari kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa takdimu Umar radhiyallahu anhu, na kutangulizwa kwa Umar baada ya Abu Bakari, litakdimi Abi Bakari radhiyallahu anhu, ni kwa sababu Abu Bakari mtanguliza Umar. Wa takdimu Uthman radhiyallahu anhu, na kutangulizwa Uthmani radhi Allah ziwe juu yake, litakdimi ahli shura lahu, ni kwa sababu wale waliokaa shura ndio wamemtanguliza Uthmani kuwa yeye awe khalifa baada ya kuondoka Umar. Wa taqdimu Ali radhiyallahu anhu, na kutangulizwa kwa Ali radhiyallahu anhu, lifadhilihi wa ijma'i ahli asrihi alayhi, ni kwa sababu ubora wake na makubaliano ya watu wa zama zake, wamekubaliana kuwa Ali ndiyo ashike nafasi baada ya kuondoka Uthman radhiyallahu anhum. Hii ni katika misingi ya Ahlus Sunna wal Jamaa ambayo tunapaswa kuiamini na kuitakidi. Tatu, al-akhdhu bihadihim ma hadihi sallallahu alaihi wasallam, ni kushika mwenendo wao na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama amara Rasulu sallallahu alaihi wasallam bidhalika fi qawlihi, kama alivyoamrisha Mtume hilo katika kauli yake Mtume aliposema, fa alaikum bisunnati, jilazimisheni kushika sunna zangu, wa sunnati khulafai ar-rashidin, na sunna za makhalifa waongofu almahdiyin, wenye kuongoza, azu alaiha bin nawajidi, zishikeni sunna hizi kwa meno, kwa magego. Hadithi hii inatuthibitishia kuwa tuna wajibu wa kushika mafundisho ya Mtume pamoja na mafundisho ya maswahaba hawa makhalifa wake waongofu, kwani kufanya hivyo ndio tutakwenda ama tutaipata dini sahihi aliyoacha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.